Shurutu lintifai bil ibada, sharti za mtu kunufaika na ibada anayoifanya. Shurutu lintifai bil ibada, sharti za kunufaika na ibada, ili wewe ibada unayoifanya ikuletee matunda, ikuletee manufaa, watakikana uwe umesheheni masharti gani? Sharti ya kwanza ni al-ikhlas, sharti ya pili ni mutabaa, sharti ya tatu ihtisabu al-ajr, kutarajia ujira. Kwa hiyo tumekomea katika kutaja shurutu lintifai bil ibada, sharti za mtu kunufaika na ibada yake, kwa sababu mtu anaweza akafanya ibada, mtakiwa mfahamu hilo jambo kwamba anaweza akafanya ibada lakini ikakubalika ibada yake, lakini isimzalie matunda, isimzalie matunda. Na hili ni jambo liko wazi kwamba unaweza ukaswali, unaweza ukafunga, unaweza ukatoa zaka, unaweza ukasoma ilmu, lakini usipate matunda ya hiyo ibada unayoifanya. Ibada yako imejitokeza kuwa ni sahihi, lakini ikawa usi mwenye kupata matunda ya hiyo ibada. Kaifa dhalik? Nasema lazima yapatikane mambo hayo ambayo tumeyataja. Al-ikhlas, kwanza uwe na ikhlas, lakini pili almutabaa, fuate maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo la tatu ihtisabu al-ajr, kutarajia ujira, kwamba unapofanya hiyo ibada lazima utarajie ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usipotarajia ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada yako itakuwa ni sahihi duna al-ajri, lakini pasi na kupata ujira ule ambao umeratibiwa kwa hiyo ibada. Utakuwa umepata tu baraatu dhimma, kwamba sheria haitakudai tu ufanye hilo jambo tena, lakini thawab hautazipata.
Mwalimu kumanya kuwekilira kamwangu.
Tayib, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban. Kwa hiyo mambo mawili yote lazima yapatikane, imanan wa ihtisaba. Na hapa katika hadithi tunaona siyamu yaumi Arafa ahtasibu, funga ya siku ya Arafa, mimi ninatarajia ala Allah, wa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira as-sanata allati qabla, kunifutia madhambi ya mwaka uliopita, wallati wasanata allati ba'da, na mwaka unaofuatia, kuonesha kwamba ili ibada ikuzalie matunda na ujira mkubwa lazima uwe na ihtisabu al-ajri ba'da al-ikhlas wal mutabaa. Lazima utarajie ujira baada ya kuwa ushafanya hiyo ibada kwa ikhlas na kwa mutabaa. Wazi? Hayo masala yameweka vizuri jamaa. Almas'alatu wadhiha ya jamaa.
Naam.
طيب، anasema الجامع وفقه الله تعالى سادسا ولا يسن للحاج, na wala hapasunishwi kwa aliye haji, aliyekwenda kufanya ibada ya haji, an yasuma yauma Arafa, kufunga siku ya Arafa. Wadalilu qawlu Umm al-Fadl, na dalili ya hilo ni kauli ya Umm al-Fadl qalat, amesema shakku fi siyami rasuli, shakku fi siyami nabii sallallahu alayhi wasallam, Walitilia shaka masahaba kuhusiana funga ya Mtume alayhi salatu wassalam yauma Arafa, siku ya Arafa. Amefunga Mtume au hajafunga? Amefunga au hajafunga? Mwingine anasema amefunga, mwingine anasema hajafunga, wakawa wanatilia shaka, huenda Mtume kafunga na wao wanataka wafunge, au huenda hajafunga. Hiyo ndio maana ya shakku fi siyami Nabii sallam, hal sama Nabii sallam am la, kwamba je, Mtume kafunga au hajafunga? Wana shaka. Faba'athat, huyu Ummul Fadl akapeleka ilaihi, kwa Mtume sallam, biqadahi labanin, Mtume au huyu mwanamke Ummul Fadl, farsalat, akapeleka biqadahi labanin, na qadah ya maziwa. Neno qadah ni kikombe, ina maana kikombe. Fasharibahu wa huwa yakhtub, Mtume wa Allah akanywa hali ya kuwa anahutubu. Fasharibahu wa huwa yakhtub, akanywa Mtume sallam hali ya kuwa anatoa khutba, hali ya kuwa anasoma khutba, anasoma khutba, anatoa khutba. Tayeb. Kwa hiyo hapo alipokunywa maji au alipokunywa maziwa, ile shaka waliokuwa nayo masahaba ikapata kuondokea, ikapata kuondokea. Tayeb. Kwa hiyo hapa katika hii hadithi tunajifundisha kuwa ni jaiz kwa khatibu akanywa maji au maziwa na mfano kama hivyo, haja itakapokuwa imeita, inda alhajati wadharura, ni jaiz kwa khatibu, iwe ni siku ya Ijumaa au siku ya Eid, akanywa maji au maziwa inda alhajati wadharura, haja na dharura itakapokuwa imeita. Na kama hakuna haja na dharura ya kula wewe ukiwa katika mimbar, basi usifanye hicho kitu, kwa sababu kila bila haja umefanya jambo la karaha, umefanya jambo la karaha. Kwa hiyo ili usiingie katika karaha, basi ni bora usile au bora usinywe ukiwa katika mimbar. Tayib, hiyo ni masala fiqhiyya nahitaji ahlul ilmi rahmatullahi ta'ala, kwa maana kwamba khatibu kula au kunywa akiwa katika mimbar ni makruh na sio haramu, isipokuwa haja na dharura itakapoita jaiz kula au kunywa, kama vile mtu amepatwa na kiu kikali au maradhi yamemsibu ambaye anahitajia kunywa maji, kuna ubaya akanywa akiwa juu ya mimbar. Tayib, واضح. والتكبير في عشر ذي الحجة السنة. مسألة سابعة